Ijumaa.
Shukran.
Karibu.
Asante. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukuru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa a'wanihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Ayuha almustami'un, ndugu zangu katika imani, ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kuweza kutuamsha salama, lakini vile vile kutuwezesha kufika hapa studio kwa ajili ya kuelimishana mambo ambayo yanahusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chetu pendwa cha fadhila za Ijumaa. Kwa hakika hizi zote ni miongoni mwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo Allah ametuneemesha katika siku hii ya leo. Na kwa neema hizi zote Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyotangulia kusema mtangazaji wetu kwamba leo mada yetu itazungumzia wabashiri almukhtabin, bishara njema kwa wanyenyekevu, wabashirie watu ambao ni wanyenyekevu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri almukhtabin, wape bishara njema wale ambao ni wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu wenye sifa gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wale ambao anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao huingia hofu, nyoyo zao huogopa kwa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasabirina ala ma asabahum, na wale wenye kusubiri kutokana na yale ambayo yanawapata wao, wanasubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmuqimi salati, na wenye kusimamisha swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hajji aya ya 34 mpaka 35. Fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu, bisharatun uzma li ahli alqulubi al'amirati bitauhidi rabbiha. Katika aya hii tukufu kuna bishara njema, kuna bishara kubwa, kuna bishara tukufu kwa watu ambao wana nyoyo zao zimejaa nyoyo mpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wale ambao wana sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wana sifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zao zinakuwa ni zenye kuogopa, nyoyo zao zinakuwa zina hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika aya hii tukufu kuna bishara kwa ajili ya nyoyo zile ambazo zimeimarishwa na tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo ambazo zinamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia almuttabaati li sunnati nabiyiha sallallahu alayhi wasallama, nyoyo ambazo zinamfuata mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, bi anna laha alkhaira kulla alkhairi fi dunya wal akhirah. Nyoyo hizo zinazo kheri nyingi, na kila kheri na kheri zote hizo katika dunia na akhera. Fa fi dunya as-sa'adatu tama wal hayatu tayyiba, katika dunia hii miongoni mwa kheri ambazo wanazipata watu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanazipata watu ambao wamehuisha nyoyo zao na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kupata utukufu uliotimia, lakini vile vile kupata maisha yaliyokuwa mazuri. Wa fil akhirati alfawzu biridha Allahi wal jannatu, na vile vile akhera Watapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao wameamini na wakatenda mema, wa akhbatu ila rabbihim, na wakamnyenyekea Mola wao, ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, nao ndani ya pepo hiyo watakaa milele. Hiyo ni Suratu Hud aya ya 23. Kwa katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba watu wenye kujipamba na sifa ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala watapata mambo mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa kheri watakazozipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wao wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika pepo hiyo watakuwa ni wenye kukaa milele. Kwa hiyo katika aya ambayo tulianza nayo, aya hiyo dhakara Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifatin arbaa, ametaja sifa nne lilmukhtabina, sifa za watu ambao ni wanyenyekevu, ila Allahi jalla fi ulahu, ambao ni wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asifatul ula, sifa ya kwanza ambayo imetajwa katika aya ambayo tulianza nayo, sifa ya wanyenyekevu. Sifa yao ya kwanza kabisa ni wajalul qalbi, ni moyo kuwa ni wenye kuogopa, moyo kuwa na hofu, inda dhikrillahi jalla wa ala, pale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walwajalu kama qala alulamau, na kuogopa kama walivyosema maulama, wanasema khawfun ma'a mahabbatin, ni mtu kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwa na mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pamoja na kwamba anakuwa na hofu anapotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakuwa na mapenzi makubwa ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi sifatul mukhbiti ila Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio sifa ya mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu ambaye ni mnyenyekevu ni yule ambaye ana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, hasa pale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na hofu, anaogopa kwamba ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametajwa yule ambaye ameniumba, ametajwa yule ambaye ananipa riziki, ametajwa yule ambaye ananijalia mimi nikaweza kupumua, ametajwa yule ambaye amenipa neema mbalimbali. Anakuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza ya mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni yule ambaye ana tabia ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa pale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asifatu thania, sifa ya pili ya mnyenyekevu ni asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni mtu kusubiri katika makadirio ya Allah yenye kuumiza, kuwa na subira. Wasabru, na subira maana yake ni habsu nafsi ala umurin thalatha. Subira maana yake ni mtu kuifungia na kuizuilia nafsi katika mambo matatu. Jambo la kwanza, asabru ala taati llah, ni mtu kuwa na subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kuwa na subira katika ibada, lianna ibadata au lianna ta'ata thaqila, kwa sababu taa, kwa sababu ibada ni jambo ambalo ni lizito sana, nafsi inakuwa ni yenye kushindwa kusimama katika kuyatekeleza yale ambayo yanatekelezwa na yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mtu anatakiwa awe ana subira. Kwa hiyo subira ya kwanza ni mtu kuwa na subira katika ibada, kwa maana ya kwamba mtu anayefanya ibada, mtu anayeswali, anayefanya mema, anatakiwa aisubirishe nafsi yake, aiendeleze nafsi yake, aifungie nafsi yake katika kuhakikisha kwamba inaendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aina ya kwanza ya subira. Aina ya pili ya subira ni asabru an maasillah au asabru an maharimillah, ni mtu kuwa na subira kuto kuyaendea yale ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale Muislamu anapofahamu kwamba jambo hili limekatazwa na Allah, jambo hili limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Anaisubirisha na kuikataza nafsi yake isiwe ni yenye kwenda kufanya mambo ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aina ya tatu ya subira ni asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni mtu kuwa na subira katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kuumiza, kuwa na subira kutokana na misukosuko, kuwa na subira kutokana na mitihani, kuwa na subira kutokana na yale ambayo yanampata mtu. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataja sifa za wanyenyekevu akasema, waswabirina ala ma aswabahum, na wenye kusubiri kutokana na yale yanayowapata, yale ambayo yanayowapata miongoni mwa mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa misukosuko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na unyenyekevu wao wakawa ni wenye kusubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yajri minhum at-tasakhutu li shay'in min dhalika, haiwapiti wao masikitiko, makasiriko, kuchukia kwa jambo lolote ambalo litampata. Bal sabaru ibtighaa wajhillah, bal wamesubiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahtasabu thawabahu, na wakatarajia thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaposubiri kutokana na misukosuko ambayo imempata, mtu anaposubiri kutokana na shida zinazompata, mtu anaposubiri kutokana na mitihani ambayo imemfika, huyo atalipwa ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu ambaye hana sifa ya unyenyekevu hatoweza kusubiri kutokana na misukosuko, hatoweza kusubiri kutokana na yale yanayompata, hatoweza kusubiri kutokana na mambo magumu ambayo amekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine mtu anakadiriwa akapata maradhi ambayo yakamshughulisha kwa muda mrefu, lakini kwa yule ambaye ni mnyenyekevu atasubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na atatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maradhi haya ambayo ninayo, natarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kupitia maradhi haya ambayo ninayo inakuwa ni sababu ya mimi kufutiwa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa na subira. Lakini yule ambaye hana unyenyekevu, hana subira, anapopatwa na matatizo kama haya anaweza akajidhuru, anaweza akanywa sumu akafa, anaweza akajinyonga kutokana na matatizo ambayo yamempata. Mtu unapopatwa na matatizo, unapojinyonga sio kumaliza matatizo, isipokuwa utazidisha tabu na mateso ambayo utakwenda kuteswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu unatakiwa uwe na subira kutokana na misukosuko ambayo inaweza ikakupata. Lakini unapochukua maamuzi magumu, ukaamua kunywa sumu, ukaamua kujiua, ukaamua kujinyonga, ujue kwamba unatengeneza tatizo ambalo litakuwa ni gumu, utakwenda kuteseka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qatala nafsahu bishay'in udhiba bihi fi nar, yeyote ambaye atajiua kwa kutumia kitu chochote ataadhibiwa kwa kitu hicho siku ya Kiyama. Hiyo ndio itakuwa ndio adhabu yake. Aliyejinyonga basi huko motoni atawekewa kamba ambayo atakuwa anajinyonga, anakufa anarudishiwa uhai, anajinyonga, anakufa anarudishiwa uhai. Ndio itakuwa ndio zoezi ambalo analifanya na halina mwisho. Halina mwisho. Hayo ndio yatakuwa ni maisha yake ya kila siku. Lakini pia mtu amejiua kwa kunywa sumu, basi sumu atakuwa ni mwenye kupewa sumu katika mkono wake, anakula sumu, anakufa, anarudishiwa uhai, anapewa tena sumu, anakufa, anarudishiwa uhai. Hivyo ndo hayo ndo atakuwa ni maisha yake ya milele. Kwa hiyo sio vizuri mtu kukosa subira kutokana na mitihani ambayo anayo, akaamua kujiua kwa sababu ya mitihani, akaona kwamba anapumzika, lakini huko hakuna kupumzika, utakwenda kuingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subira ina malipo makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wenye kusubiri ujira wao pasina ya hesabu. Yani subira haina hesabu, haina thawabu maalum, Lakini subira, Allah subhanahu wa ta'ala atakumiminia thawabu kutokana na subira uliyokuwa nayo, atakupa malipo mengi kutokana na subira uliyokuwa nayo. Lakini unapokosa subira utakosa malipo haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Atai ibn Abi Rabahi qala li Ibn Abbas radiyallahu anhuma, katika hadithi ya Ata ibn Abi Rabahi anasema siku moja aliniambia mimi Abdullahi ibn Abbasi radhiyallahu anhuma, wote hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anamwambia Ata, ala urika imra'atan min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke ambaye ni katika watu wa peponi, anatembea katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado hajafa, lakini ni mwanamke wa peponi. Ata anasema qultu bala, nikamwambia ndiyo, naomba uniambie na unionyeshe mwanamke huyo ambaye ni katika watu wa peponi. Qala Ibn Abbas akamwambia hadhihi almar'atu sauda, mwanamke mweusi huyo ambao unamuona. Atati nabiyya sallallahu alayhi wasallam faqalat, siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, inni usra'u, hakika mimi huwa ninaanguka na kuzimia. Wa inni atakashafu, na ninapoanguka na kuzimia hakika nguo zangu huwa zinafunuka. Fad'u llaha li, fad'u llaha ta'ala li, na kuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili niweze kuondokewa na matatizo haya mawili, niweze kuondokewa na tatizo hili la kuanguka na kuzimia, niweze kuondolewa tatizo hili la kufunukwa na nguo na ninakuwa na baki uchi, na kuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala matatizo haya yaweze kuniondoka. Qala, Mtume akasema, in shi'ti sabarti walakil janna. Mtume akamwambia mwanamke huyo, ikiwa utataka subiri na maradhi hayo na hali hiyo uliyokuwa nayo, na wewe una pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na mtihani huu wa kuumwa, kutokana na mtihani huu wa kuanguka na kuzimia, una malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka nisikuombee dua upone, subiri na wewe una pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in shi'ti da'awtu Allah ta'ala, na ukitaka nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yuafiyaki, aweze kukuponya kutokana na maradhi haya. Kwa hiyo una khiari, ukitaka nikuombee maradhi hayo yaondoke, swala la pepo sasa litakuwa liko hatihati. Unaweza ukapata pepo au unaweza usiipate pepo, unaweza usiipate pepo. Lakini kama utabakia na mtihani huu wa haya maradhi, pepo kwako wewe iko wazi. Kwa hiyo ukitaka nikuombee na ukitaka nikuache uendelee na maradhi haya ili uweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalat, yule mwanamke akasema, asbir, nitasubiri. Faqalat, akasema, inni atakashafu, hakika mimi huwa nafunukwa na nguo. Fad'u llaha alla atakashafa, na kuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ninapoanguka nguo zangu zisiwe ni zenye kufunuka na kuniondoka, nianguke nikiwa nguo zangu zimebaki, niko katika stara. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea yule mwanamama, akamwombea yule mwanamke, akawa anaanguka lakini nguo zake hazifunuki. Hadithi hii ina mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo ambayo yako katika hadithi hii ni kwamba mitihani ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtu atakuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtu alisubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa ni mwenye kumlaumu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini hauniondolei maradhi haya, kwa nini umenipa maradhi haya, akawa ni mwenye kuridhika na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi hii, kwa miongoni mwa sifa za wanyenyekevu ni wale ambao wanasubiri wanapopatwa na misukosuko, ni wale ambao wanasubiri wanapopatwa na mitihani.
Wanakuwa ni wenye kusubiri pale wanapopata majaribu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasubiri na akatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-sifatu thalitha, sifa ya tatu ya wenye kusubiri ni iqamatu salati, ni kusimamisha swala tano. Wanyenyekevu wana sifa hii ya kusimamisha swala tano kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haachi swala. Pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala walmuqimi salati, na wanyenyekevu miongoni mwa sifa zao wale ambao wanasimamisha swala. Almuhafidhina alaiha, wenye kuzihifadhi swala tano, fi awqatiha, katika nyakati zake. Wala yatakhallafuna an salatin wahidatin fiha, na wala hawaachi swala hata kama ni moja, swala zote wanakuwa ni wenye kuziswali. Lakini katika swala kuna mtihani mkubwa. Kuna watu ambao wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa, kuna watu ambao wanaswali Idi mpaka Idi, kuna watu ambao wanaswali swala moja labda kwa siku, kuna watu ambao wanaswali lakini hawaswali swala kwa nyakati zake, kuna watu ambao wanaswali lakini swala zao zina mapungufu. Muislamu anatakiwa kujitahidi kuiswali swala katika nyakati zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni wakati maalum, wakati ambao umewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati wa dhuhuri, wakati wa alasiri, wakati wa magharibi, wakati wa Aisha, wakati wa subhi. Swala zote zimewekewa wakati na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila swala inatakiwa iswaliwe katika wakati wake. Kwa hiyo watu hawaachi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa ni wenye kusimamisha swala tano. Hao ni wanyenyekevu. Wayuqimunaha, na wanasimamisha swala tano, biarkaniha, kwa nguzo zake, wa shurutiha, na kwa sharti zake, wa wajibatiha, na kwa nyajibu zake. Wanakuwa ni wenye kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanakuwa ni wenye kujifunza swala, kwamba napokuwa hapa natakiwa nisemeje, swala hii ina raka ngapi, swala hii inaswaliwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo basi Muislamu anatakiwa kuisoma na kuijua swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kulipwa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala, na ili swala yake iwe ni swala sahihi, ajifunze namna alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kujifunza swala ni kitu rahisi. Kuna vitabu vingi vinaelezea namna ya kuswali. Kuna vitabu vinaitwa swala na maamrisho yake. Ukivitafuta madukani utavipata na vinakueleza namna ya kuswali, na kuanzia namna ya kuchukua udhu mpaka kumaliza kutawadha na kuingia ndani ya swala, unaelezewa kitu kimoja kimoja, unaelewa vizuri. Kwa Muislamu ukikinunua kitabu hicho, bila shaka utajifunza mambo mengi yanayohusiana na swala. Ndugu katika imani, ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, kwa hakika Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kusimamisha swala, na hii ndiyo tofauti ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Swala tano ni tofauti ya kumtofautisha huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, Mtume anasema innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah, hakika ahadi iliyoko kati yetu sisi na kati ya wanafiki ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeacha kuswali swala tano huyu atakuwa amekufuru, ameingia katika ukafiri. Kwa hiyo tofauti ya kumtofautisha huyu ni Muislamu na huyu ni munafiki na huyu sio Muislamu ni swala. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kuswali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala kwa hakika ina malipo mengi. Miongoni mwa malipo yake ni kwamba swala ni kifuto cha kufuta madhambi. Swala ni kifuto cha kufuta makosa. Ukiswali swala, mfano umeswali adhuhuri, kama kuna makosa yatakayokuwa yamefanyika hapa katikati, makosa madogo madogo, ukija kuswali la asiri inafuta yale madhambi ambayo yamefanyika hapo katikati. Na Ukija kuswali magharibi hivyo hivyo, kama kuna makosa yaliyofanyika hapa baada ya kuswali la asiri, kuna makosa yaliyofanyika kati ya alasiri na magharibi, yale makosa yanakuwa ni yenye kufutwa na swala. Kwa hiyo swala ni kifuto cha madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa na masahaba zake akawaambia, araaitum law anna nahara bibabi ahadikum, mnaonaje ikiwa mto wa maji unapita katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu khamsa marrat, na akawa ni mwenye kuoga mara tano kila siku, hal yabqa min daranihi shay'un, kuna uchafu wowote utakaobakia katika kiwiliwili chake? Qalu, masahaba wakasema, la yabqa min daranihi shay'un, hakuna uchafu wowote utakaobakia kwenye mwili wa mtu huyu ambaye anaoga mara tano kwa siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala hufuta kwa kupitia swala tano makosa. Kwa hiyo huu ni mfano ambao ameupiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mtu ambaye ni mwenye kuswali swala tano, mtu huyu hatokuwa na makosa, mtu huyu hatokuwa na madhambi, kwa sababu yale makosa na madhambi yote yanafutwa na swala yake ambayo anaiswali. Kwa swala ina manufaa mengi, na swala ina fadhila nyingi, na swala ina faida kubwa. Muislamu unatakiwa uwe ni mwenye kuswali swala tano. Asifatu rabia, sifa ya nne na ya mwisho ya mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye amepewa bishara na Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa habari njema na Allah subhanahu wa ta'ala, ni al-infaqu fi wujuhi alkhair, ni mtu kujitolea katika njia za kheri, mtu mwenye kutoa sadaka zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai albadhilina almala fi sabilillah, wale ambao ni wenye kutoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmunfiqina lahu fi wujuhi alkhairi, na wale ambao ni wenye kutoa sadaka zao, wenye kutoa mali zao, wenye kutoa walivyokuwa navyo katika njia za kheri. Wa abwabihi almutanawwi'a, na milango yake ambayo ni mingi. Milango ya kheri iko mingi. Unapoambiwa kwamba hii ni kheri, unatakiwa utoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kutoa sadaka yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kuiendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu vingi ambavyo vinahitajia sadaka. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama waliisimamia dini hii, na inapotokea mambo yamekuwa ni magumu katika baitul mali, labda hakuna chochote na mali inahitajika, Mtume sallallahu alayhi wasallama anakaa na masahaba zake, anawaambia, jamani, ni nani atakayejitolea kwa ajili ya Allah? Kuna jambo limetutinga, kuna jambo linahitaji sadaka, nani atakayejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanajitahidi kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, wanatoa mali zao kwa kutarajia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaamua, anaenda nyumbani kwake, anabeba kila kitu alichokuwa nacho mpaka ufagio, anapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume anamshangaa, anamwambia umebakisha nini nyumbani? Anamwambia nimembakisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo masahaba wamejitolea kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wametoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi ni zamu yetu kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusichoke kujitolea kwa ajili ya Allah, tusichoke kuchangia dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusichoke kuchangia misikiti ambayo inajengwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusichoke kuchangia madarisi, tusichoke kuchimba visima, tusichoke kutoa katika njia yoyote ambayo ni katika njia za kheri. Tujitolee kwa Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye atakuja kujitolea kwa ajili ya kuiendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo Waislamu wale ambao ni wanyenyekevu wana tabia ya kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana sifa ya kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tuwe ni wenye kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema akiwataja watu wenye sifa ya iman, Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao, billaili wan nahari, usiku na mchana, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, hao wana ujira wao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na wala hawatakuwa na hofu watakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hawatakuwa na hofu kwa sababu wanajua walifanya mambo mema, walijitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hum yahzanun, na hawatokuwa ni wenye kuhuzunika wanapokuwa ni wenye kuondoka katika dunia hii, wanapokuwa ni wenye kufa, hawatakuwa ni wenye kuhuzunika sasa kwamba tunakwenda kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawahuzuniki kwa sababu ya yale ambayo walitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul Baqara aya ya 274. Na katika kutoa kuna faida nyingi, na katika kutoa kuna kheri nyingi. Miongoni mwa kheri zake ni kwamba mtu unapotoa sadaka yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaombewa dua njema na malaika hapa hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, haiwi siku yoyote watu wanapoamka asubuhi isipokuwa hushuka malaika wawili kwa ajili ya dua. Mmoja anasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, mpe yule mwenye kutoa kwa ajili yako, mpe badala. Yule mwenye kutoa sadaka yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpe badala, mfanyie wepesi katika utafutaji wake, mfanyie wepesi katika biashara zake, mfanyie wepesi katika kazi zake. Anaombewa dua na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amfanyie mambo yake yawe ni mepesi, utafutaji wake uwe ni mwepesi. Anaombewa dua na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ya malaika ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika iman, miongoni mwa faida za kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa faida za kutoa sadaka ni kuombewa dua njema na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tufanikiwe katika maisha yetu, tufanikiwe katika yale tuliyoyakusudia, tufanikiwe na tufanyiwe wepesi katika biashara zetu. Wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba biashara inakuwa ni ngumu, kazi inakuwa ni ngumu, huenda ni kwa ajili ya dua ya malaika kutokana na wewe kuto kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa malaika wa pili yeye anaomba dua, anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, mpe mwenye kuzuia kutoa kwa ajili yako, mpe uzito katika mambo yake, mpe uzito katika utafutaji wake, mpe uzito katika biashara yake, ijalie biashara yake isiwe na faida. Unaombewa dua mbaya na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wewe kuto kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, tujitoleeni mali zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoeni mali zetu kwa ajili ya kuhakikisha dini ya Allah inakwenda mbele. Tutoe mali zetu kwa ajili ya kuhakikisha dawa hii inawafikia watu mpaka katika maeneo ya mbali. Mashekhe waweze kusafiri wafikishe dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao ni wenye kuhitajia. Kwa ndugu zangu katika imani, hizo ndio sifa nne ambazo ni sifa za wachamungu wa sawasawa ambao wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio wanyenyekevu, lakini pia hao ndio watu wenye imani. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu wenye iman watakaoipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huogopa. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake, aya za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imanan, aya hizo zinawazidisha wao imani. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, Na kwa Mola wao wanakuwa ni wenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Anapopata jambo la kheri anajua kheri hii imetoka kwa Allah. Anapopata mtihani anajua mtihani huu umetoka kwa Allah, anamuomba Allah niondolee mtihani huu. Haendi kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kuangalia kwamba mtihani huu ni mkono wa mwanadamu au ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu hiyo. Na sifa ya nne, alladhina yuqimuna salata, wale ambao wanasimamisha swala tano. Hii ni sifa ya muumini wa kweli, ni yule ambaye anasimamisha swala tano. Na sifa ya mwisho Allah akasema, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewapa, katika mali ambazo tumewapa wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini wa sawasawa, hao ndio waumini watakaoipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibatu fillah, ala fahamuni vyema, fa akhbitu ila rabbikum ya ahla al-iman, nyenyekeeni kwa Mola wenu enyi watu wenye imani, nyenyekeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Litan'amu bilbisharati allati wa'ada Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na ili muweze kupata neema ya bishara na habari njema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wale ambao wamejipamba na sifa kama hizo, wamejipamba na kuyatekeleza yote ambayo yameelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo itakuwa mwisho wa kipindi chetu, mwisho wa muhadhara wangu kwa dakika hizi zilizobakia.